Kumbe kuna vitu natakiwa viwekwe wazi au visemwe na mwingine ajue kuwa ni dhambi. Kuna vingine mtu bila kufafanuliwa hujui kuwa ni dhambi. Kwa hiyo mpaka baadhi ya mtu ambaye amekuwa na ufahamu fulani umeenda mbele, anapokuwa anakuja ni kama vile anawatolea tongotongo, anawastua kwamba na hili na hili ni tatizo pale anapokuwa anayaongea. Kwa hiyo mimi siamini, naamini haya maandiko kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ndiyo maana kuanzia mimi na ya ndani, mimi siogopi kuyaweka wazi. Mimi siogopi kuyaweka wazi. Lakini pia ni moja ya kujiweka wazi kwamba sisi tuko hivi mpaka sasa tumefikia hapa. Kwa habari ya wokovu tunaendelea na mapambano kiwango kwamba tumefikia mahali hapa. Haya mazingira bado tunafeli. Kwa hiyo pale kuna vitu vingi unakuwa napiga ndege wengi kwa jiwe moja. Moja kabisa nakuwa naungama dhambi, naweka makosa, naweka udhaifu, naweka vile ambavyo tumekwama na sisi kwa baadhi ya vitu tunajaribu kufurukuta kuyatendea kazi. Kwa hiyo ni moja ya kuweka dhambi, ni moja ya kufichua ujinga tulionao. Ndiyo sababu inanifanya sioni haya mimi kusema ya ndani. Sioni haya. We kama unaficha, ficha, lakini mimi najua afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Mimi nalijua hilo. Mimi nalijua hilo. Kwa hiyo usije ukanishangaa ni kwa nini huwa nafanya hivyo. Ni kwa sababu hiyo kwamba afichaye dhambi, we ficha namna yoyote, utakuja kujua, utakuja kuona. Yaani kuna siku hutaamini, kuna siku hutaamini, kuna siku hutaamini. Wewe ficha tu, kumbatia, siku moja hautaamini. Ungejua kumbe bora yangesemwaga mapema nikapata pa kusaidiwa. Kwa hiyo naamini kuwa afichaye dhambi hatafanikiwa. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, hatafanikiwa. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Lakini pia kinachosababisha niseme baadhi ya vitu kwenye maisha yangu, kwenye familia na kadhalika, bado huwa naamini maandiko fulani yanayosema kwamba yani wewe mwepesi kuona ya wengine, wewe mwepesi kuona ya familia za wengine, wewe kwako huangalii, wewe mwepesi kuona. Kwa hiyo unakutana na lile andiko linasema kwamba toa boriti kwanza jichoni mwako ndo ukatoe kibanzi. Yaani wewe una bonge la nati la chuma limo kwenye jicho, afu mwenzio anakaa mti kakibanzi fulani ndo kama kwenye jicho. Sasa nani bora? Pale nani kwanza anatakiwa ashughulikiwe? Si yule mwenye chuma. Yule mwenye chuma ndo. Kwa hiyo bado naiamini, lakini tunaweza tukayatazama nayo. Hii jitahidi kuweka akilini, jitahidi kuweka akilini kwa mtu yeyote ambaye ulikuwa unatatizika kwamba kwa nini huwa napenda kusema maisha yangu naendeleaje. Kwa mujibu wa imani tunatakiwa kusema maisha yetu. Sema. Ni vizuri nikavisema ili huenda kuna mtu kashapiga hatua anisaidie. Kwa pale ni alarm kwamba ise hali ni mbaya huku kwangu, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Kwa hiyo kusema makosa yako ni ishara ya kwamba unapiga kelele au unatoa taarifa, jamani, bana, hali yangu ni mbaya, hali yangu ni mbaya, mwenye kunisaidia, mwenye kamsaada kokote, kaushauri na namna yoyote anisaidie. Kwa hiyo kile kitendo cha kusema makosa yako, kile kitendo cha kusema makosa yako huwa ni ishara ya kusema jamani, nimezidiwa, nimezidiwa kwa namna yoyote, mwenye namna yoyote anisaidie. Ile ni ishara ya kusema nimezidiwa. Ile ni ishara ya kusema nimezidiwa. Kwa hiyo wewe utakuwa kiumbe wa ajabu ambaye una namna nyingi ambazo umefeli, bado umeng'ang'ania. Yaani umezidiwa, bado umeng'ang'ania, bado umeshikilia, unameza bomu. Sasa kuna siku utaamini. Kuna siku utaamini. Ni bora uvimwage tu mapema, kila mtu ajue. Kwanza kabisa nafahamu kwamba unapoficha dhambi, dhambi ni uovu. Wakati mwingine naweza nikasema usafi kwenye familia yangu bado ni changamoto namna yoyote ile. Ile huwa uchafu si ni dhambi? Sasa kama afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Sasa usafi, uchafu ni dhambi. Sasa afichaye dhambi Atafanikiwa? Hatafanikiwa. Sasa kwa nini nijifanye kama hili tatizo sinalo wakati ninalo? Huoni kama ni tatizo kubwa? Hilo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo namna nyingine ambayo inanifanyaga niongee makosa huwa nafichua dhambi. Nikishafichua dhambi, basi hata wewe unayeniona nikikukosoa hutanishangaa. Hautanishangaa. Kwa hiyo kinachosababishaga niongee makosa yangu au kwenye familia yangu, moja, naamini afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Lakini pia siwezi kuwa na ujasiri wa kukukemea wewe kama mimi kwangu mambo hayaeleweki, unayaona kabisa, tena hata kuyasema huwa nafumba na macho siyaoni. Yani kwa wengine naona wakakifika kwangu, yani huamini takavyoruka, takavyopangua gia, hutaamini, tunarukia kwenye mada nyingine. Sasa huo unakuwa sio utaratibu. Huo sio utaratibu. Utaratibu mzuri, kabla hujamwambia mtu, anzia na wewe. Anzia na wewe. Kiujumla kabisa, kuna maneno bado hatujaanza kuambiana vizuri. Kwa sababu gani? Bado na mimi nayatendea kazi. Kuna shida unaweza ukawa nayo, kuna tatizo unaweza ukawa nayo, nisikwambie. Ujue wakati mwingine na mimi hiyo shida aiza hata wewe unaiona kabisa kwangu. Nasema siwezi kukwambia wakati mimi mwenyewe bado ni changamoto. Ngoja niivalie njuga. Siku utakapoitendea kazi nikaiweza, ndo naweza nikakunyokea. Ndo naweza nikakunyokea. Yaani huwa iko hivyo. Kwa sababu kwenye maisha yangu kwanza mimi huwa siamini kuwa bora kuliko mwingine. Siamini kumchukia mtu mwingine eti mimi nijione ni bora. Mimi hiyo huwa siamini. Siwezi kukukaripia wakati yale yale ambayo nakukaripia kwayo mimi mwenyewe ninayo. Unakuwa ni upuuzi. Inakuwa ni upuuzi. Kwa hiyo kuna mambo mengine lazima nianze kuyaweka wazi na mimi yajulikane. Kitu kingine ambacho kinasababishaga yajulikane, maana yake pale nimeshindwa kujicontrol kuyaweza. Sasa hebu ngoja niyaweke hadharani, kila mtu ayajue. Pale nitakapokuwa kila mtu anajua mimi sio msafi, ndo kanaanza kila mtu nikasafishe. Kila mtu ameshanijua, kila mtu ameshanijua. Kwa kale katakupa kujihami kale kwa kila. Kwa wakati mwingine kuyasema hadharani huwa ni kutafuta kujibusti. Huwa ni kutafuta kujibusti. Kwa mtu mwingine asiyejua basi anaweza kachukulia kawaida kitendo cha kusema kwa mfano kama kwa habari ya kujichua. Unaona kabisa hapa bado kuna namna zinakujaga, bado kuna namna zinakujaga. Sasa ili nikomeshe kabisa inabidi kila mtu ajue nilikuwaga najichua. Kila mtu ajue. Kwa hiyo hata namna ikitaka kuja, unajua kila mtu anajuaga kwamba nilishashuhudia hii tabia ilishaisha. Leo tena ni yani kuna namna vinakulimiti, unajiwekea mipaka kwa namna ambayo wewe hujui. Kwa namna ambayo wewe hujui. Kwa hiyo huwa inakuaga hivyo. Wewe ukitaka hata jambo fulani uliweze, wewe anza hata kuliweka wazi. Kwanza pale unalishitaki, bado pale pale kuna kila mtu ameshajua wewe inaingia akilini. Wakati mwingine akili ni kuipeleka ielewe kibabe. Kistaarabu haielewi. Sasa twende kibabe. Twende kibabe, hili jambo naliweka wazi. Hili jambo naliweka wazi. Hili jambo naliweka wazi. Kwa hiyo si unaona hata hii John anasema kwamba ise mimi sikujisikia vizuri, tumeomba muda mrefu, halafu inafikia wakati jamaa tu anaingia anatuambia tena tuombe tena kwa hamasa, wakati tumeomba muda mrefu, alafu huko tunaambiwa tuombe kwa hamasa, maana yake hatukuomba sasa. Unaona? Kwa hiyo pale kuja kalisema ile imeingiamo ubabe kwamba hii kinyamazwa hii sio njema, sasa nakutoa nje kibabe. Na kutoaje kwanza kila mtu ajue nilikuwa nawaza huo upumbavu. Hiyo show tu, hiyo show nyingine unaendelea kujiwekea limit wewe mwenyewe. Unaendelea kujiwekea limit. Kwa wakati mwingine unaweza ukawemo kwenye maombi. Mimi nikwambie tu wakati mwingine umo kwenye maombi, vile unavyoendelea kuomba kila mtu anajua kwamba hapa wewe hauko naomba, wewe umeshazidiwa tu au una mawazo tu machafu ya kila mtu mwenye akili timamu anakujua. Kila mtu mwenye akili timamu anakujua. Kwa hiyo kuna wakati ukiulishasema kwamba jamaa alipotuambia tuombe sikujisikia vizuri, sasa imewekwa hadharani. Sasa kuna siku nyingine unaingiamo mlegevu, kana kuja Sura ya siku ile ambapo sikujisikia vibaya nikajitangaza, nilikuwa na picha hii. Sasa nafikiri kila atakayeniona atagundua na ndio ndivyo yaliyomo moyoni. Ah, hamna. Kwa kuna vitu nakuwa ulishajiwekea limiti wewe mwenyewe.
Amen.
Kuna vitu nakuwa ulishajiwekea namna unajisaidia we mwenyewe ufahamu kulingana na yale mazingira.
Amen.
Kwa hiyo kuweka makosa yako hadharani huwa ni silaha ya kuyashinda makosa. Huwa ni silaha ya kuyashinda makosa.
Amen.
Lakini pia.